Kanisa la Gatunduri Full Gospel, eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu.
Naye kazi miaka mingi tulifanya.
Naibu Rais Dr. William Ruto akawakashifu wana upinzani walio kwenye msururu wa mikutano ya BBI kwa kuashiria kukuza siasa za chuki na ukabila.
Kila Mkenya ako na haki aishi, afanye biashara, aombe uongozi katika kila sehemu ya Kenya bila ya kushurutishwa na bila ya kuomba ruhusa mtu yeyote.
Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae.
Kama hiyo reggae ati ni hii ya kupiganisha Wakenya na kupanda chuki na kulete ukabila, I promise you, hiyo reggae itasimama.
Wabunge na maseneta walioandamana naye wakitaja vikao hivyo vya BBI kama vya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, wakihofia kwamba huenda hali ikawa si hali tena iwapo hilo halitokoma.
We will not allow anyone to divide Kenyans. We will not allow anyone to segregate Kikuyus or any other people in this country. And we will not allow anyone to partition our country on the basis of tribal lines.
Na hii BBI isipoangaliwa itakuja kuleta shida kwa Kenya hii yetu.
Matamshi ya seneta wa Narok Ledama Olekina yaliyoashiria kwamba ardhi ya jamii ya Maa irejeshwe yakawa hayajawaendea vyema baadhi ya viongozi kutoka Rift Valley waliomtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuongoza rumba zima la BBI.
Is a form of ethnic profiling which can be a prelude to bloodshed and should be resisted at all costs. In matters of land, there is no community in Narok that has acquired land outside the willing buyer, willing seller principle.
Vikao vya BBI vinaelekezwa mjini Meru Jumamosi ijayo. Wandani wa Ruto waliosusia vikao vya Narok sasa wakisema watahudhuria. Caleb Ratemo, K24 Weekendi.